Ni Alhamisi tulivu kabisa ya Julai 17 mwaka 2025, nikitumaini ubuheri wa afya kabisa ewe mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo unapoitazama Smart Habari kama sehemu pekee ya kujipatia taarifa mbalimbali za michezo na burudani, zikiwemo tetesi za usajili, makala pamoja na uchambuzi. Kama umetembelea ukurasa huu kwa mara ya kwanza na umevutiwa na taarifa zake, ni kusii usubscribe kisha ubofye alama ya kengele. Sasa taarifa njema kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wakati timu hiyo ikijiandaa na msimu ujao wa 2025-26 kushiriki katika michuano mbalimbali kama vile NBC Premier League, CRDB Federation Cup pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni usajili wa moto unakuja. Taarifa zinasema Yanga huenda ikamalizana na kiungo wa Nigeria Morice Chukwu mwenye umri wa miaka 28 ambaye anatajwa kuongeza kitu katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans kama mbadala wa Khalid Aucho Daktari Jinja Maestro ambaye ameitumikia Young Africans kwa misimu minne na akifanikiwa kuipa mataji mbalimbali. Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 31 anaondoka Yanga baada ya ugumu wa kupata mkataba mpya, na ambapo tunaelezwa kwamba yeye alitaka kupewa mkataba wa miaka miwili, lakini Yanga ilitoa mkataba wa mwaka mmoja pamoja na signing fee ya shilingi milioni 104,600 za Kitanzania, lakini Aucho anaondoka kwa sababu amepata dili nono huko Vietnam. Sasa jambo hili likapelekea kwa kiasi kikubwa sasa Morice Chukwu ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Singida Black Stars kuhusishwa na Young Africans, na kwa mujibu wa taarifa kadhaa ni kuwa kiungo huyo ana uwezo mkubwa wa kucheza kama central midfielder na pia ni kiungo mzuri, anaweza kuanzisha mashambulizi kwenda mbele. Hivyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea wakati Young Africans watakapoanza kutangaza sajili zao kuanzia Julai 20 mwaka huu, nikimaanisha siku ya Jumapili. Tafadhali tuandikie maoni yako kuhusiana na usajili huu hapo chini.